Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Klabu ya soka ya Simba inayofanya vizuri ligi kuu nchini Tanzania hatimaye siku ya leo imeweza kumtambulisha beki kisiki, beki anayefanya vizuri katika ligi ya kule Kenya akiwa akitumikia klabu ya Gor Mahia. Hapa tukienda kumwongelea yule beki anayofahamika kwa jina la Joash Onyango, ambapo beki huyo ukimwangalia unaweza kusema ni mzee, lakini ni kijana mwenye umri wa miaka 27. Unavyoambiwa beki huyu tayari ameshaanza kumwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba na anacheza nafasi ya center back, yani beki wa katikati, na kweli anapiga tackling za chini. Ukiangalia Simba kwa sasa ni moja kati ya klabu ambayo inafanya maboresho, na tunaona Simba wamefikia maamuzi ya kumsajili beki huyu baada ya kutemwa ama baada ya kuvunjiwa mkataba na klabu ya Gor Mahia. Kwa hiyo mchezaji huyu alikuwa yupo huru, yani tukienda kumwongelea Joash Onyango, ambapo timu ya soka ya Simba wameweza kumsajili na atakuwa mali rasmi ya Simba, ambapo kitu kinachosubiriwa tu ni kutambulishwa rasmi katika kikosi cha Simba, ambapo Simba wenyewe wamepanga kutambulisha wachezaji wao siku ya Simba Day, ambapo kwa sasa tunaona uboreshaji wa kikosi unakuwa makini sana, kwa sababu Simba ni chama kubwa, Simba ni taifa kubwa. Kwa hiyo wana Simba wengi wanategemea kupata usajili mzuri ili kuhakikisha kwamba timu hiyo inafanya vizuri katika ile ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo timu hiyo imeweza kufuzu baada ya kutwaa kombe la ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo unaambiwa Joash Onyango ni mmoja kati ya mabeki tishio sana na watakuwa katika sehemu ya kikosi kipya cha Simba. Ifahamike kwamba tuliona mchezaji huyu alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha Harambee Stars ambacho kilishiriki mashindano yale ya AFCON kwa mwaka 2019. Yani alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha Kenya, yani Harambee Stars. Kwa hiyo naambiwa kutokana na ujio wake katika kikosi cha Simba, basi tunaona kwa sasa safu hiyo itakuwa na mabeki kama wanne ambao watakuwa ni tegemezi, yani atakuwepo Joash Onyango, atakuwepo beki anafahamika kwa jina Pascal Wawa, Erasto Nyoni pamoja na beki Ibrahimu Ame ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ya Coastal Union ya Tanga. Mpaka sasa idadi ya wachezaji wawili ndio waliotambulishwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, yani Bernard Morrison pamoja na huyu beki Joash Onyango, ambapo wote ni wachezaji wapya ambao wanategemea kuipa nguvu safu ya ulinzi katika kikosi cha Simba. Pia kwa Morrison, safu ya ushambuliaji wa mbele basi ataenda kuongeza nguvu. Hatua hizi zimefanywa na Mohamed Dewji, ambapo tulisikia mwenyewe alisema kwamba kwa sasa watofanya usajili mkubwa, bali timu kubwa kama Simba haitofanya usajili mkubwa, inaweza kufanya tu usajili kidogo, sehemu zile chache ambazo zinahitaji maboresho basi zitaboreshwa. Kwa upande mwingine, tunaamini kwamba beki kisiki ambaye ametoka katika klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Juma Abduli ambaye aliweza kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka Yanga, basi unavyoambiwa beki huyu kisiki naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili katika kikosi cha Simba akiwa anacheza fullback namba 2, na tulimuona ni mmoja kati ya mabeki tegemezi sana katika kikosi cha Yanga, lakini yeye mwenyewe pia ameweza kutemwa katika kikosi cha Yanga. Kwa unavyoambiwa Juma Abduli ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi kipya cha klabu ya soka Simba, ambapo kwa sasa fullback namba 2 inaongozwa na Shomari Kapombe, lakini kwa upande mwingine Shomari Kapombe mara nyingi majeraha huwa yanamweka nje ya uwanja. Kwa hiyo Juma Abduli ndiye atakuwa chaguo la pili katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambacho kikosi hiko kinatarajiwa kwenda kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu nchini Tanzania, vile vile mashindano yale ya Azam Federation Cup, yani kombe la shirikisho la Azam. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie, je, kwa upande wako usajili wa Joash Onyango pamoja na beki kisiki Juma Abduli, je, utasaidia safu ya ulinzi ya Simba kuwa imara kama ilivyo sasa hivi? Tuambie hapo katika session ya maoni. Na kwa upande wako unapenda Joash Onyango acheze na Kennedy Juma, Erasto Nyoni ama Pascal Wawa? Tunaondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.